Kuna muda wa mabadiliko.
Mm.
Hakuna mtu ambaye anakataa mabadiliko, lakini muda wa mabadiliko, huu muda labda unaotoa kabla hata labda kwa mfano una season labda inaokuja, maybe miezi miwili mitatu kabla ya season kuisha, nasema kanuni za msimu ujao zinaweza zikawa na mabadiliko, zinaweza zikawa na kitu hiki, kitu hiki tunaweza tukakileta, kitu hiki kinaweza kikawa hivi.
Mm. Mm.
Kwa watu katika vichwa vyao wanajua inaweza ikabadilika au isibadilike, lakini wanajua nini kitakuwa. Kwa hiyo unawasaidia, kwa sababu wajumbe wa ligi ni nani? Ni timu hizi 16. Timu 16 ndio wajumbe wa ligi hii. Kwa hiyo unawasaidia waanze kuplan ahead nini kitachotokea. Binafsi sijui nini ambacho kilichelewesha kanuni. I don't know. Sijui nini kilichelewesha. Labda mkai hapo si tutafute bodi ya ligi na TFF watuambie labda kitu gani kilichelewesha kanuni. Inawezekana wana sababu zao. Lakini kwangu mimi it makes sense. Yaani tayari watu walishaingia sokoni na walisha plani tayari na walishaanza mazungumzo tayari ya kumsajili mchezaji, kwa sababu ukishasitisha mazungumzo kwanza utaonekana Mswahili.
Yeah.
Yaani mimi tushaanza kunegotiate kwa ajili ya mchezaji fulani, tushakubaliana tayari, na uko sehemu nyingine labda kakataa ofa ya mkataba mpya kwamba anajua huku mambo yataenda vizuri, afu naambia bwana kuna kanuni huku bwana siwezi kukusajili.
Na pengine tushakubaliana
Sasa kule tayari alishananiliu, na ambapo alikuwa anaondoka kataa ofa mpya, watu washapata replacement yake, maana yake huyo mchezaji wafanyaje? Kwa hiyo nafikiri mimi muda mabadiliko ni kitu cha kawaida, lakini muda wa mabadiliko wa kutangaza hayo mabadiliko ndo timing haikuwa sahihi, kwa sababu kama timing ingekuwa sahihi wiki mbili wiki tatu kabla ya msimu ule kuisha, watu wangeingia tu sokoni kusajili tu wachezaji 8 tu.
muda haukuwa sahihi, ni kitu cha kawaida. Muda wa kutangaza mabadiliko ndio changamoto, au hata kama wakati ule ule msimu umeisha, mwanzoni mwa dirisha tu bana, kuna hiki na hiki.
Ya, mwanzoni wa dirisha make sense, sawa, naikubalia, lakini bado kwenye planning sijui labda vilabu vyetu, lakini watu bado jua wana plan kabisa ahead kwamba mchezaji fulani sisi kwetu mkataba unaisha, tutafanya vipi, tutafanya vipi, tutasajili kitu gani, kwa sababu gharama ni kubwa.
Yes, kwenye of course unajua katika timing au aina ya mabadiliko ambayo yamefanyika,
Ndio.
kuongeza idadi ya wachezaji wawili kwenye kusajili na kupunguza wachezaji wawili kwenye kutumika. Katika jicho la tatu, kwa upande mwingine, mtu anaweza akafikiria kwamba federation imeangalia namna gani inaweza ikapata kipato kutoka kwenye hilo. Sawa.
Mm, ndio.
Kwa sababu gani? Hawa wachezaji wote wanaenda kulipiwa pesa federation kwa ajili ya kupata kibali wote, umenielewa?
Ndio.
Kwa wewe mwenye wachezaji 12, wachezaji wako 12 wote utabidi uwalipie kibali pale federation, sijui unaelewa?
Ndio. Ndio.
Alafu katika hao uliowalipia kuna wengine wanne hautowatumia kwenye kucheza.
Yeah. Jobu, endelea hapa. Namuona Ali Mayai. Ali Mayai, habari za wasaa huu Mayai?
Bwana vipi?
Safi kabisa. Tupo live hapa, tupo live kupitia Sports Arena ya Wasafi FM.
Okay, naona ulinipigia hapa kwenye bonanza hii ya Galacticos.
Naam. Ndio.
Tuko kisichi cha ng'ombe hapa sasa hivi.
Ndio. Sasa
Ndio tupo tunaendelea.
tuna mjadala mezani hapa Ali Mayai. Pengine uko katika wasaa mzuri hapo wa kuweza kutolea maoni nawe, nataka kufahamu hilo.
Ndio. Okay, sawa, haina shida.
Naam.
Tunaweza kuongea.
Kubwa ni kuhusiana na hoja ambayo kocha mkuu wa Yanga Nabi kuzungumza kwamba kuhusiana na wachezaji hawa wa kigeni wa kimataifa tunafahamu ni 12, lakini hii limitation ya kuanza wachezaji 8 kwake yeye anaona sio sahihi, yani itakiwa kuwe na uhuru tu ya mwalimu ama timu husika kuamua kuanzisha pengine 11 ama namna gani vipi. Wewe hili unasemaje Mayai?
Of course hicho ni kitu ambacho of course ni maoni yake, lakini duniani kote katika mchezo wa soka na especially katika tangia mabadiliko ya mpira yalivyotoka kwenye amateur level kwenda kwenye professional level, hakuna taifa ambalo halikuweka wanaita protectionism policy, sera ya kutetea watu wa nyumbani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukienda duniani kote lazima kuwe kuna sera hiyo. Sasa hiyo ndio tunavyotofautiana. Kuna sehemu nyingine ukienda ni wachezaji watatu, ukienda sehemu nyingine ni wachezaji 10 kama hivi hapa. Of course katika shirika kanuni zilizobadilika msimu uliopita kwamba wachezaji 12, na ilikuwa TFF walichokifanya ilikuwa ni kuangalia mahitaji, kwa sababu kwenye CAF kwa timu zinazoshiriki CAF Champions League na Confederation huko wala hakuna limitation. Cha msingi mchezaji awe amesajiliwa na klabu na ana leseni ya TFF, then ndo anapewa leseni ya CAF. Kwa hiyo shirikisho la mpira wa miguu TFF kwa mahitaji ya timu ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa, ndio maana wakasema wanaweza wakasajili wachezaji 12, lakini watakaocheza ni limit ni hiyo, ni hao wachezaji 10. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo katika sehemu yote duniani kila nchi huwa inakuwa na taratibu zake za kulinda wachezaji wazawa. Kwa hiyo idadi ya wachezaji kwa hapa kwetu ni idadi ambayo mimi naona ni idadi ambayo inakidhi. Ni swala tu la kocha, labda yeye kwa sababu pengine anaona anao wachezaji wengine wa kigeni ambao wakilinganisha na wazao walionao ndio anaona wengine wanashindwa kuwatumia kwa sababu ya kanuni. Lakini kwa kanuni hapana shaka, sio Tanzania tu, sehemu zote kuna kanuni ambazo zinalinda wachezaji wazawa.
Lakini kuna hoja hapa kwamba hizi kanuni wakati mwingine kwamba kuwalinda wachezaji wazawa ni kuwalemaza, inatakiwa wapambane Mayai, wapambane, watikisane na hawa wa kigeni Mayai.
Of course lazima kuwe ndio, sio kuwalemaza, kwa sababu yani sio Tanzania tu, sehemu zote ukienda, yani kikubwa ambacho labda kinachotakiwa kusimamiwa ni quality ya mchezaji, kwamba mchezaji atakayeingia kutoka nje ya nchi, kama ambavyo wenzetu labda walikuwa wamesimamia, hata msimu huu kidogo baadhi ya vilabu vimeonekana kufanya vizuri kwenye usajili wa wachezaji wa kigeni. Yani kwenye nchi nyingine lazima mchezaji awe amethibitika kuwa na ubora zaidi ya wachezaji wazawa, ili atakapokuja awe na mchango kwenye timu, lakini pia awe na mchango kwa wachezaji wazawa ambao watakaokuwa anacheza nao mazoezi kila siku. Kwa hiyo ni swala tu la kusimamia viwango vya ubora, lakini so anapokuja mchezaji bora huwa kunakuwa na manufaa direct na indirect. Direct ni kwenye timu, lakini indirect ni kwa wale ambao wanaofanya nao mazoezi. Leo hii wewe hapo ukisajiliwa labda timu yote ukiwa unaenda kufanya mazoezi na Messi, maana yake ni kwamba wewe pia utaboreka, utakuwa bora kwa sababu mazoezini kila siku unamkaba Messi. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo pia huwa vinaangaliwa kwenye kusajili wachezaji wa kigeni, wanatakiwa wawe wamekidhi vigezo vya kuwa bora kuliko wachezaji wazawa.
Naam, Mayai Ambangile ana swali hapa pia, Jojo pia ana swali. Karibu Ambangile.
Ali
Yes, ndio Amagile, karibu.
naam, hata wakati tunaanza mjadala mi niligusia kwamba sina shida na kanuni hizo. Kanuni zote najua zipo duniani kiujumla, hata EPL wana home ground quota, naelewa. Ishu yangu mimi ni kwamba timing ya kutoa kanuni, ni vilabu walikuwa wanajua hii kanuni kabla ya dirisha kufunguliwa, ama wamekwenda kuambiwa baada ya dirisha la usajili kufunguliwa na wameshaanza kusajili. Hii timing ya kanuni.
Utaratibu wa kanuni huwa vilabu vyote vinapewa kanuni kabla ya ligi, yani kabla ya usajili kwanza, sema wakati wa msimu unapomalizika kupelekea msimu mwingine, kwa sababu kanuni huwa zinabadilika msimu kwa msimu. Kwa hiyo kabla ya msimu kuanza huwa kwanza kuna wanashare mabadiliko yale mapendekezo ya maboresho ya kanuni, kwa sababu kanuni huwa zinabadilika kila msimu. Kwa hiyo huwa wanashare by the time swala la usajili linapokuwa limeanza, tuseme baada ya ligi msimu kumalizika, huwa vilabu vyote vinakuwa tayari vimeshapewa nakala ya kanuni zitakazotumika kwenye msimu unaofuata. Ingawa comments mara nyingi, sio mara moja, sio mara mbili, comments mara nyingi huwa ni chache sana comments. Baada ya matokeo kupatikana, yani baada ya matukio kutokea ndio comments zinaanza kutokea, lakini wakati wa kuboresha ile kanuni huwa mara nyingi sana comments huwa zinakuwa chache sana, sio mara moja, sio mara mbili. Bodi ya ligi imeshawahi kuzungumza na utaratibu wake uko wazi, huwa zile kanuni wanazishare kwa vilabu vyote, kwa viongozi watendaji wa vilabu vyote, then by the time inakuja kuwa final ile kanuni za msimu, ndio wanapewa kwamba hii hapa ndio final kanuni za msimu huu hapa. Kwa hiyo vilabu huwa vinakuwa vinajua kabla hata ligi kuanza.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba vilabu visibebeshe mzigo kwa bodi ya ligi ya TFF kwamba hizi kanuni walikuwa nazo kumbe kabla hata ya msimu kuanza.
Kanuni walikuwa nazo kwa sababu bodi ya ligi ilishare na vilabu mapema, yani maboresho yote ambayo huwa yanafanyika huwa yanafanyika. Bodi ya ligi, unajua mwenyekiti wa bodi ya ligi anawakilisha vilabu, huwa wanashare na vilabu vyote, tena wanashare soft copy na hard copy. Tena kwa sasa hivi dunia sasa ni rahisi tu, soft copy huwa wanashare mapema tu, yani mpaka ile final draft inapatikana, then wanasema sasa hizi ndio kanuni. Kwa hiyo huwa vilabu vinakuwa vinajua kabla hata ya mambo yote ya kutokea.
Basi kwa msingi huo mi sioni malalamiko ya vilabu. Mi nilikuwa nafahamu kwa sababu hata kwenye media tulikuja kuambiwa tu mabadiliko wakati dirisha dakika za salama.
Dakika
Kwa kama vilabu basi walikuwa na hii taarifa kabla hata ya dirisha la usajili au kabla hata ya msimu, basi sioni msingi wao wa kulalamika kama walikuwa wanafahamu.
Mimi nilikuwa najua walikuwa hawajui, wameenda kushtukizwa tu wakati dirisha la usajili limeshafunguliwa na wameshaanza kufanya plani za usajili. Lakini kama walishaambiwa na wana taarifa mapema, basi hiyo iko katika mpira huko kwenye mahakama yao wenyewe.
Of course mpira uko mamlaka ya vilabu, yani vilabu ndio viko, yani tangia, unajua labda watu useme, yani mantiki ya uwepo wa bodi ya ligi ni vilabu kujiendesha wenyewe, yani kutoka kule kwenye shirikisho, baadaye iliundwa kamati, unajua wakati ule wa transition period, kwenye kutoka kwenye mfumo tuliokuwa mfumo wa zamani kwenda kwenye mfumo wa soka la sasa. Ndio sababu iliondoa kamati, baadaye ndio ikaundwa bodi ya ligi, ambayo bodi ya ligi huwa inatakiwa iongozwe na kiongozi ambaye anatoka kwenye timu moja inayoshiriki ligi, ambayo anawakilisha maoni ya nani, na yani ndio mantiki ya kuwepo kwa bodi ya ligi. Kwa hiyo mfumo huu hapa wa kushirikisha ndio mfumo pekee ambao huwa unatumika kwenye football. Hakuna maamuzi ambayo huwa yanafanyika iwe kwenye kanuni iwe kwenye nini bila kushirikisha vilabu.
Naam.
Yaani vilabu vyote huwa vinashirikishwa na mwakilishi wao ni mwenyekiti wa bodi ya ligi na ndio msimamizi anayesimamia, yani na ndio wao ndio wamemchagua. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani ni mfumo ambao upo duniani kote ambao ni mfumo shirikishi, collaborative decision making. Kwa hiyo decision waga inafanyika kwa amani, yani kwa kuzingatia mahitaji ya vilabu na vilabu huwa vinashirikishwa. Labda baadaye of course ndio haya masuala mengine, hizi kanuni ndogo ndogo ni mara nyingi sana, niseme labda ni kitu ambacho huwa kinatokea sio mara moja sio mara mbili, kwamba unaweza mtu baadaye ndio anakuja anatoa mfungua peji ya 25 au peji ya 26, sio hiyo kanuni nasemaje, aja nilikuwa sijui. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo sometimes huwa vinatokea, lakini mtu hajui mpaka kitokee, lakini kilikuwepo na wote wanakuwa wameshakubaliana.
Naam, Mayai, asante sana kwa kuungana nasi asubuhi ya leo.
Kuna muda.